Somo la leo ni kuongozwa na Mungu. Kama unaandika, andika kuongozwa na Mungu. Sote tunakubaliana kwamba safari ya maisha yetu ni fumbo ambalo hakuna mtu analielewa, wa rangi nyeupe, wa rangi ya njano au nyekundu, mzungu, Mwafrika au wa wapi, hakuna mtu anaelewa hilo fumbo. Hizo funguo amebaki nazo yeye mwenyewe, amebaki nazo mwenyewe. Kuna funguo zingine Mungu ameachilia kwa watu, lakini funguo za hatima ya maisha hata dakika 5 zijazo anazo yeye mwenyewe. So inabaki kuwa ni fumbo kwa kila mtu, hata akiwa genius, hata manabii. Bahati mbaya manabii kwenye Biblia nilisoma na wenyewe mambo yalikuwa ni mafumbo, kama nabii Eliya alipokutana na Yezebeli, lakini naye ikawa ni fumbo. Yezebeli akamtisha kweli kweli, ikabidi Eliya akatimua mbio. Kwa nini? Kwa sababu maisha ni fumbo kwa kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke. Shalom, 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 shalom. Natengeneza msingi wa kujua ni kwa nini mtu anatakiwa aongozwe na Mungu. Ndio maana nakutolea na kuanzilishia huko, ujue maisha ni fumbo. Sikiliza nikuambie rafiki yangu, maisha ni fumbo, ni fumbo lililo gizani asilolijua yeyote. Eh? Mimi hivi nilivyo leo sikujua kama nitakuwa, nilikuwa tu na guess. Nikisikia neno la Bwana naamini. Unaelewa? Eh? Sasa tofauti ya mtu aliyesikia neno la Bwana na anayeishi hivyo hivyo ni kwamba yeye huyu ni mipango ambayo iko subjective to turbulences, yani inasubiriwa na mawimbi ile mipango yake. Lakini mtu aliyeambiwa neno la Bwana ni kwamba Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu litasimama, halitapita kamwe. Sikiliza, mipango inayumbishwa na mawimbi, lakini neno la Mungu haliyumbishwi na mawimbi, haliyumbishwi na hali ya hewa, haliyumbishwi na sera, haliyumbishwi na nyakati. Lenyewe ndio lina drive nyakati. Ha, si kama umenielewa. Neno la Mungu ndio lina drive, yaani ndio linaamuru nyakati. Yaani kwa mfano Mungu akisema mimi nimekufanya hivi wewe, lenyewe litaamuru hizo nyakati zitokee. Haleluya. Shalom. Tofauti na mipango ambayo itaingizwa kwenye majaribu ya mawimbi ya sera kubadilika. Neno la Mungu lenyewe limeambiwa, likishatamkwa lenyewe linaamuru mazingira anasema neno langu ndivyo litakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu litatimiza mapenzi yangu. Yaani lenyewe litatimiza mapenzi yangu yale niliyolituma, nalo litafanikiwa. Yaani lile ndilo linalotimiza. Aliendi kuuliza kuna nini au hakuna nini. Lenyewe likiingia linasema nimetumwa nini kwa pasta hapa. Linasema nimetumwa nije nimbadilishe. Sasa likimkuta yuko Temboni au likimkuta yuko Upanga labda, au likimkuta yuko Gongo la Mboto, lenyewe likiingia pale, au Manzese, likiingia pale alijali limekukuta Manzese, alijali limekukuta kwenye nyumba ya kusukuma kwa teke, lenyewe likiingia linabadilisha lenyewe. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litakalo toka katika kinywa changu. Siku ya leo pokea neno la Bwana. Siku mchana wa leo naomba tega sikio lako upokee neno la Bwana, maana litakubadilisha sana. Kila mtu ana kusudi lake la kuumbwa hapa duniani. Na ndio huwa nawaambia watu, siku yoyote hakikisha unajua ni kwa nini upo. Ni mtihani mgumu sana. Tunaelewana? Ni mtihani mgumu sana, najua. Lakini hakikisha Unajua ni kwa nini upo, umeumbwa ku accomplish kitu gani? Yaani wewe usikae duniani kama mtu ambaye umekuja kukaa kama ndege wa angani.
Usikae kama nzi wala mbu. Mbu na nzi, yaani yenyewe yapo tu, hayajui ni kwa nini yapo. Lenyewe likitua kwenye kidonda linakaa, likitua kwenye mzoga linakaa, likitua kwenye gari linakaa, ukiliweka kwenye gari kwenye AC linakaa, ukilipandisha kwenye ndege linaenda na wewe,
maana halijui kwa nini lipo. Sasa siku zote jua ni kwa nini upo. Na nini nikwambie siri hiyo? Ukijua ni kwa nini upo, hata magorofa yakianguka 50 wewe hautakuwepo. Maana mpaka lile ulilokufanya uwepo litimie. Na hilo linalo hilo, utakapojua kwa nini upo, jua upo, nani ameagiza hivyo, sio tu wewe au baba yako. Kwa taarifa yako, hatuchukui maagizo kutoka kwa baba zetu, tunachukua maagizo kutoka kwa juu aliyetuumba. Ndio maana niliwashuhudia rafiki yangu, baba yao alikuwa akiwaletea kreti za bia nyumbani, anataka wanywe. Rafiki yangu alipokataa kunywa akasema huyu mtoto atakuwa mjinga. Sasa ukichukua maagizo kwa baba, unaweza kukutana na baba anayeleta kreti nyumbani. Unaanza kuwa mlevi ukiwa na miaka 5, kwa sababu pale alikuwa habagui, anayekunywa anywe, na watoto wangu napenda, maana baba mlevi
hapendi watoto wake wanywe. Rafiki yangu alipokimbia pale, alisema akaita ndugu zake akamwambia, msaidieni huyu, sijawahi kuwa na mtoto mjinga kama huyu.
Ndio maana nasema hatuchukui maagizo kutoka kwa wazazi wetu, tunachukua maagizo kutoka juu kwa neno la Bwana, ili ujue wewe ni nani na umekuja kufanya nini. Halafu ukishafanya ndio uondoke. Hauna ruhusa kuondoka bila kumaliza hiyo kitu.
Sio yataanguka magorofa, yataanguka magari, itaanguka treni, itaanguka ndege, lakini wewe maadamu unajua ni kazi gani unayo, lazima uhakikishe unaitimiza.
Na ndio ukiwa unatembea, na ndio nasemaga
unapokaa maisha yako, hakikisha unatembea na watu ambao wanakuwezesha kwenda kule kwenye kusudi la kuumbwa kwako. Ukikuta mtu ni rafiki yako sana, lakini hana contribution, hachangii chochote,
wewe kuwa kama vile Mungu alikuumba, achana naye mara moja. Cha kwanza ni kwamba hakuna muda wa kupoteza, kwani miaka ya mwanadamu ni mingapi?
Biblia imeandika 70. Kuanzia 70 na kuendelea, hiyo ni upendeleo.
Sasa wewe miaka 70 unaichezea kukaa na watu wasiochangia kutimiza kusudi uliloumbiwa.
Eh?
Sasa ni ili utakapokuwa popote pale, utakapokuwa na watu wenye kusudi sawa na wewe au ambao hata wamekupita, utakuwa unatafakari ile kazi yako kila wakati, na hautakuwa na muda wa kuongea maneno maneno ya ovyo. Ukuta mtu ana maneno maneno ya ovyo, ujue hajitambui amekuja kufanya nini duniani.
Tuko pamoja? Ndio nakwambia usichangamane, usiambatane. Kuna tofauti ya kuambatana na kuishi na watu ambao hawafanani, hasa kitabia. Sisemee kiuchumi. Kiuchumi mambo ya uchumi yanabadilikaga, mimi hiyo nimeshajua. Kitabia, maana tabia ina determine utakuwa nani, si ndio? Tabia ndio matofali ya mtu. Nasema uongo? Nasema uongo, watu wa Mungu? Tabia ndio matofali ya kujenga destiny.
Tabia na greda ya kubomoa destiny ya mtu ni tabia, hata kama umeijenga namna gani, greda ya kuibomoa ni tabia. Yaani hata kama umekuwa mfalme, hata kama umekuwa mkuu, hata kama umekuwa rais wa nchi, tabia yako inaweza ikakushusha within ya wiki, ukajikuta wewe ni raia wa kawaida tu.
Kuna mtu ananielewa hapa, najua.
Sikiliza, tabia ndio tofali la kujenga hatima yako. Tabia ndio tofali la kujenga destiny yako, na ndio greda ya kubomoa hatima.
Uliyoijenga miaka mingi.
So uwe makini na hayo mambo. Halo, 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 halo. Sasa watu wana mambo mbalimbali. Wengine ni wahubiri, wengine wafanya biashara wakubwa, wengine waimbaji, wengine wana kazi mbalimbali walizopewa na Mungu kwa ajili ya kubadilisha mambo. Kumbuka, Mungu anapotaka kubadilisha jamii huwa anazalisha mtu. Tunaelewana?
Kwa hiyo usione mtoto amezaliwa afu kapuuza. Hapana. Mungu anapotaka kubadilisha hata familia, akikuta familia imeyumba, akikuta familia ina mauti mauti, akikuta familia ina umaskini wa kutisha, anachofanya anazalisha mtoto. Ndio maana tunaambiwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa ambaye anaitwa jina lake Emanueli, yaani Mungu ni pamoja nasi. Maana Mungu anajua ili mahali pabadilike ni lazima azaliwe mtu. Kwa hiyo
Ukiona mahali panayumba, kazi ya Mungu atazalisha mtu. Ndio maana nimesema jijue umezaliwa kwa sababu gani. Shalom, shalom. Hii inawezekana wewe ndio Mungu aliona familia yako inayumba, alafu akakuleta. Si ndio? Tunaelewana? Tuko pamoja? Alafu unasema haiwezekani, maana mbona napita kwenye hardship. Hardship huwa sio kitu. Yaani mazingira magumu huwa sio kitu kwa kusudi la Mungu. Inawezekana wewe ndio mnyonge kwenu kama mimi. Wewe ndio dhaifu kama mimi. Lakini kusudi la Mungu aliangalia wewe mnyonge au una nguvu. Sana sana
huwa anawaacha wenye nguvu maana wana viburi, halafu anawachagua wanyonge maana ni wanyenyekevu.
Kwa hiyo be very careful. Uwe makini sana. Kama umeanza kupatapata nguvu huko kwenu, usipate kiburi, kwa sababu Bwana atabadilisha mkanda. Sasa watu wana njia wanazohitaji waongozwe. Ana safari mbili tu hapa duniani. Safari ya kwanza kwenda mbinguni. Hakikisha unaenda mbinguni, maana mbinguni ndio maisha mengi kuliko ya duniani. Si ndio? Kuna maarufu ambaye amezikwa jana, ni jana, yes. Amezikwa na miaka 52. Ameishi maisha kidogo sana. Kule anakoenda ndiko anakoenda kuishi sana. Kwa hakikisha unaenda mbinguni. Safari nyingine ni ya kwenda nchi ya ahadi. Hizo mbili ndio binadamu wanazo. Chambua vyovyote utakavyochambua, unaishia hapo hapo. Unaishia hapo hapo. Sasa zote hizi usipopata uongozi sahihi, haufiki. Haufiki mbinguni wala haufiki nchi ya ahadi. Usipopata the right leadership au guidance, hizi safari mbili hufiki. Haufiki. Utabaki hivyo hivyo na unakufa, unazikwa hivyo hivyo. Sana sana watakuua mapema. Sasa kuna miongozo mitatu kama unaandika. Kuna miongozo mitatu. Kuna mwongozo wa Mungu, kuna mwongozo wa shetani na kuna mwongozo wa wanadamu. Kuna mwongozo wa Mungu, kuna mwongozo wa shetani na kuna mwongozo wa wanadamu. Yote hiyo itakuwa inasema, yote inasema. Hata mtu akiwa amenyamaza, kuna mwongozo unasema kwamba ni direction ipi aende nayo. Ndio utakuta mtu ghafla ameibuka amebuni kitu, ni kwa sababu kuna mwongozo huko ndani yake unamuongoza. Sasa hapa ni muhimu sana Ni nani anateki charge ya mwongozo wa safari yako? Ni nani ambaye ni captain? Ni nani ambaye ni nahodha mkuu kwenye maisha yako? Kama watakuwepo wanadamu, wawe nahodha msaidizi, wawe assistant pilot. Tunaelewana? Alafu huo watatu hautakii kabisa, kwa sababu kuna saa Mungu anaruhusu tu wanadamu wajiongoze wenyewe kwa taratibu walizojiwekea. Na si lazima mtu afanikiwe, aliyefanikiwa uone amebarikiwa na Mungu, hapana. Sometimes ni jitihada tu. Mtu ameanza biashara yake, ameweka mtaji, anafanikiwa, na ni wengi sana. Lakini sasa kuna tofauti kati ya taifa la Israeli na mataifa mengine, si ndio mchungaji? Kuna tofauti kati ya taifa la Israeli na mataifa mengine, na haimaanishi yale mataifa mengine hayatakuwa kiuchumi, lakini amekuwa kiuchumi kutokana na nani? Amekuwa kijeshi kutokana na nani? Kama ni teknolojia imeongezeka kutokana na nani? Sasa safari ya kuongozwa na Mungu ndiyo ina uhakika wa kufika. Safari ya kuongozwa na mwanadamu haina uhakika wa kufika, kwa sababu hata mwanadamu hana uhakika na yeye wa kufika. Si ushaona we mtu yuko mahali, amekaa mahali, amewekwa na mtu, labda mkubwa sana, mwenye renki kubwa sana. Yule mtu anakaa pale, anatamba, anatamba sana, ana stretch, alafu ghafla, kwa sababu mwanadamu si wa kudumu, yule mtu anaondoka kwa sababu moja au nyingine. Yule mtu matambo yake yote yanaisha ghafla. Shajifunza mambo mengi sana sana. Ukipewa direction na mwanadamu peke yake, ni heri upewe direction na mwanadamu aliyetumwa na Mungu, kwa sababu unajua hata direction utakaopewa saa nyingine utapewa na Mungu mwenyewe, lakini saa nyingine atatuma mtu. Alafu uwe makini sana, na saa nyingine uwe makini sana, kwa sababu saa nyingine mtu atakayemtuma unaweza usijue. Kuna watu wamefukuza malaika kwao. Shalom, nani ananielewa? Kabisa. Uwe makini sana. Maana Mungu, nilihubiri siku moja hapa nikasema siri ya Mungu iko kwa wamchao. Nikasema mambo ya Mungu ni siri. Sio kila mtu amefunuliwa, ni wale wamchao. Na ndio maana watu wengine wanatushangaa, tunafanya fanya mambo gani? Mbona tunakuwa kama wapumbavu wapumbavu? Wanatushangaa kwa sababu siri hiyo haijafunuliwa kwao, maana ni siri. Kwa hivyo usipokuwa makini, usipokuwa smart, usipokuwa makini sana, utajikuta umepishana na Bwana, ukashangaa umechagua mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasemea mwongozo sahihi. Sasa Mungu anamfahamu mtu kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba. Na Mungu anaahidi kuongoza watu wake. Mungu anaahidi kuongoza watu wake. Mungu anaahidi kuongoza watu wake. Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ha?
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Hii ni ahadi ya Mungu. Moja, atakufundisha. Kwa sababu usipofundishwa unaweza ukakataa madini ukapokea chupa. Sijui unanielewa? Usipofundishwa madini ni kitu gani, kuna mtu atakuletea chupa atakubadilishia na madini ya dhahabu. Lazima uende kwenye darasa la madini ili uyajue madini yakoje, alafu ndio mtu akwambie sasa nenda chukua madini, achana na chupa au mawe mengine. Ndio maana anasema nitakufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Yaani hiyo njia atakufundisha, alafu atakuonyesha njia ni hii. Sasa utakataa tu mwenyewe. Utakataa nini mwenyewe? Kwa sababu mtu ni chaguo lake. Mtu ni chaguo lake. Yaani ukiamua kuchagua kufa leo, Mungu anakuachia wewe. Na watu wamekuwa jeuri kwa sababu wanadamu wamemsumbua Mungu mwenyewe. Nenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Mungu alisema najuta nimemfanya mwanadamu. Unakumbuka eh? Najuta nimemfanya mwanadamu. Maana mwanadamu ni kiumbe kisumbufu sana. Mwanadamu asiye na Mungu. Mwanadamu asiye na Mungu ni kiumbe kisumbufu. Kinaweza kikasumbua tu, kinasumbua tu, najiuliza kinasumbua kwa sababu gani hata uelewi. Yaani kiko tu kina kiburi kiburi, sasa fulani na nini. Kumbe saa ingine watu wengine ndio ujiangalie. Saa ingine Mungu amefanya moyo wako uwe mgumu ili akuangamize. Ukikuta umekuwa na moyo mgumu, unayeambiwa uambiliki, watch out. Wenda umewekewa huo moyo uangamizwe. So rudi nyuma, rethink na utulie. Ha? Watu wasiosikiaga maonyo, wasiosikia ushauri. Sana. Bwana atusaidie sana.
Ni furaha ya shetani akuone upo hopeless, akuone hauna matumaini, akuone umeshakata tamaa. Kama ulikuwa na kasafari kako unaenda, kama ulikuwa na mipangilio yako ulionayo na ukakaa ukaipanga wewe na familia yako, au ukapangiwa na mzazi wako, ni furaha ya shetani aone kwamba umefika mahali umerudisha silaha ndani.
Ndio maana nakwambia, iwe mvua liwe jua,
usirudishe silaha ndani, pambana tu. Haleluya! Uwe unaona kwamba unaenda au unaona umekwama, songa mbele, hakuna kurudi nyuma. Haleluya!
Yaani nakwambia, sikiliza, uwe unatiwa moyo, uwe unavunjwa moyo, songa mbele, press. Ha. Tuko pamoja? Na si tu kwamba watu ndio watakuvunja, hata mazingira yatakuvunja moyo, kwa sababu kwani kama hauna mtaji si unavunjika moyo, si ndio? Sio? Hiyo una mtaji unavunjika moyo. Sasa huo unatiwa moyo au hautiwi moyo, lakini shika neno alilokuambia Bwana. Yesu alisema, likumbukeni lile neno nililowaambia. You have to remember, unatakiwa kila step unayopiga huwa unapita kwenye raha, kwa sababu si tu shida tunazisemea hapo kwenye madhabahu. Sometimes unapita kwenye shwari. Kumbuka lile neno alilokuambia Bwana likuongoze katika raha na katika taabu. Haleluya! Ndipo utaenda salama, ndipo utaenda nini? Salama. Lile neno alilokuambia Bwana ukilisahau, hata kama unapita kwenye raha ya namna gani, lakini hautakuwa salama. Kila wakati ni wakati wa kukumbuka, likumbukeni lile neno nililowaambia.
Mtumwa au mkubwa kuliko bwana wake, hilo ni mojawapo. Lakini kuna maneno mengi Yesu aliambia wanafunzi wake, so anawaremind, anawakumbusha, likumbukeni lile neno nililowaambia, alafu liwe ndio dira yako.
Tunaelewana? Yaani akitokea tu mtu hata kama ana hali usioitarajia, akikwambia rafiki yangu, hiyo njia umepotea, kaa chini, tafakari. Ukishajiridhisha kwamba hiyo njia ni sahihi kweli, ndio umpuuze yule mtu, lakini usimpuuze bila kujiridhisha.
Maana iko njia ionekanao sawa machoni mwa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo jiridhishe sana. Hakitokea mtu unamshukuru Mungu kwamba amekuja mtu ametumwa na Mungu kuja kukuambia kabla halijatokea anguko lako. Sasa kazi yako ni kujiridhisha.
Watu pasipo mashauri, si ndio? Watu wache, yani watu wanao ambao hawapendagi mashauri, subiri tu. Ajapoonekana hodari saa hii, msubiri hapo mbele. Vijana mnanisikia? Akitokea mtu akikwambia unavyovaa ni vibaya, usimwambie amepitwa na wakati, usimwambie ameanza kuzeeka. Maana mimi nawaambiaga watu wavae vizuri, sasa wanaambia huyu Lizelle anatuambia nini? Ameshaisha, ujana wake umeshaisha, anakuja kutuzingua, si ndio? Kutuzingua. Sasa sikiliza, kwenye hiyo teknolojia au kwenye hiyo unayosema ni kwenda na wakati, wako watu wenye akili hawajachagua hivyo unavyovaa, sio? Wenye akili kabisa. Unaweza ukafikiri hicho kitu unachokitamani kudress namna hiyo, unaweza ukafikiri fashion nzuri, lakini watu wenye akili wote hayo mambo wameachana nayo. Unajikuta umeiga watu wasio na akili. Si ndio? Unajikuta umeiga mvuta bangi kunyoa nywele. Unaelewa aliyenyoa nywele kama hivyo alikuwa nani? Aliyeanzisha huo mtindo ulionyoa nywele ni mvuta bangi. And you enjoy. Huh? Bwana asifiwe sana. Tabia ndio matofali ya kujenga destiny ya mtu. Nasikiliza nikwambie, namna ulivyovaa ndio reception yako. Na imagine reception ni chafu, ndio sebule yako. Imagine sebule ni chafu, je chumbani? Si ndio rafiki? Na nikwambie kweli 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 kweli, alivyovaa mtu ndio akili yake ilivyo. Unajua kwa nini kule Ikulu hawaruhusu watu kwenda na jeans na sandals? Kwa sababu wanajua hatukaribishi watu wenye akili hizi. Sijui unanielewa. Huku hawatakii watu wenye akili hizi. Na akiona mtu amevaa suti anajua akili yake imevaa suti. Ninataka Mungu akupeleke nchi ya ahadi. Nimesema tuna safari mbili. Safari ya kwenda mbinguni na safari ya kwenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo nataka ufike nchi ya ahadi. Yaani nataka ubarikiwe. Nataka Mungu akubariki kwa fedha kabisa. Na akitokea mtu anahoji kwa nini tunataka watu wa Mungu wabarikiwe kifedha, huyo mtu anataka awe aendelee kutudharau. Si ndio? Yaani ukuta mtu tunaomba Mungu atupe fedha, alafu anakasirika, ujue anataka kuendelea kutudharau. Kwa sababu hata tukiwa hatuna hela hata tusikilize. Si ndio? Kwa hiyo nataka Mungu akubariki kabisa. Na baraka zako zitakapotokea, nilisema kwamba ukibarikiwa watu watajua kwamba Bwana saa hii Mungu amekubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wish yangu kwamba Mungu akufikishe katika njia yako Na njia yako iwe salama. Na wewe uliyekata tamaa njiani, naomba jipe moyo tena, bado inawezekana. Amen. Bado ina nini? Inawezekana. Usikate tamaa kwa sababu labda umekatishwa na mtu au umekatishwa na mazingira ulionayo. Songa mbele. Songa nini? Songa mbele. Inawezekana kuna watu wamekuvunja moyo mahali, kung'uta mavumbi, endelea mbele, si ndio? Inawezekana umekutana na mazingira fulani mabaya yakakuvunja moyo, jikung'ute mavumbi, endelea mbele tena. Bado safari inakutaka, bado Mungu anahitaji utimize kile alichosema. Yes. Sema amen. Sema mimi nitakuwa kama Mungu anavyotaka. Sema tena, mimi nitakuwa kama Mungu anavyotaka. Rudia mara ya tatu, mimi nitakuwa kama Mungu anavyotaka. Mimi nitafika mahali ambapo Mungu ametaka. Rudia tena, mimi nitafika mahali ambapo Mungu ametaka. Rudia mara ya tatu, mimi nitafika mahali ambapo Mungu ametaka. Sema maono yangu lazima yatimie. Sasa kama una maono, shauri yako. Sema tena, maono yangu lazima yatimie. Rudia tena, maono yangu lazima yatimie. Maana nilipokuwa nasema hivi nilikumbuka maono yangu ambayo yananisumbua kichwani, lakini hili ni neno la Bwana. Sema tena, maono yangu lazima yatimie. Sema, ee Bwana Yesu, nenda nami kwenye safari yangu kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana, njia zangu ziongozwe na wewe kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana, njia zangu ziongozwe na wewe Bwana kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana, ninaomba uso wako uende nami kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana, ninaomba univushe, naomba univushe kwa jina la Yesu. Naomba univushe kwa jina la Yesu. Sema, njia yangu naomba iwe salama kwa jina la Yesu. Sema Bwana, sema Bwana, peke yangu sitaweza, naomba nisaidie kwa jina la Yesu.